Mimi na wajumbe wangu wawili, Bwana Godfrey na Bwana Koi, nawaombea pia wajumbe wangu, mkinichagua mimi nichagueni na hawa, ili tukafanye kazi itakayokuwa inafahamika na kueleweka vizuri, kuliko kunichagulia wengine kama wa CCM watakuja kuleta vurugu kama mlivyoona Mabibo Farasi, mwenyekiti aliyopita miaka 2 amehamisha ofisi kupeleka nyumbani kwake kwa ajili ya ugomvi wa kugombea mapato ya serikali ya mtaa. Hii ni aibu. Asanteni.
Asante na kushukuru. Jamani, huyu ni mzee wetu. Mzee anajiamini, ana hekima, naamini atakwenda kutuongoza vizuri. Ninamwombea kura mtaa wa Mabibo Farasi.
Kamanda People. Kwa majina anaitwa Geoffrey Nyetela maarufu Koi au mkuu wa mkoa. Mengi yamesemwa hapa, nikianza kuyarudia nitakuwa nachanganya changanya tu. Wana Mabibo, tukawachague watu mnaowapenda. Ni dhahiri kabisa kwamba sisi mmeletewa mtu ambaye hamumjui. Wana CCM wenyewe wamemkataa, na kesho ndio kitakenda kujulikana kwamba wanamtaka au hawamtaki. Tunaomba kura zenu tukawatendee haki, mkamchague Mbina, mkamchague Godfrey, mkamchague Koi. Naomba sana kura zenu. Mtaa wa Mabibo Farasi.
Asante, hawa ni wajumbe. Ukichagua mwenyekiti unachagua na mtu wa Chadema, unachagua na mjumbe wa Chadema ili wakashirikiane kuendesha serikali ya mtaa. Ukimchagulia mwenyekiti, ukichagua mwenyekiti wa Chadema alafu unachagua wajumbe wa CCM, hiyo serikali ya mtaa itakuwa haitawaliki. Watamzidi nguvu mwenyekiti na wanaweza hata kumuondoa. Kwa hiyo ni muhimu sana mkahakikisha pia mnachagua wajumbe wanaotokana na Chadema.
Asante sana wananchi. Jina langu naitwa Godson Ngimba. Nimetia nia mnitume wananchi niwatumikie. Tuko watu watatu tukiwa na mwenyekiti wetu Johnson Mbina, wakiwa na Geoffrey Masawika ama maarufu aka anaitwa Koi Che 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 Che. Tundu Lissu anamjua huyo. Alipeleka mpaka pale nyumbani kwake pale. Watu wa Mabibo walishangaa, wakasema huyu jamaa amemtumiaje ili mpaka kufika pale kwake nyumbani kwake Tundu Lissu. Maanake na yeye pia anakashikasha mguu. Zile risasi za Lissu walimfanyia walichomfanyia Lissu, na huyo bwana akasema, ah, kumbe na mwenzangu na wewe unaitwa Chiba, basi hebu twende tukimbie mchaka mchaka mpaka pale Farasi. Akaja mpaka pale nyumbani kwake na akafungua jiwe la msingi kwa nguvu zote, na wana Mabibo hawakuamini kama angeweza kufika pale Lissu. Lakini huyu ni mpambanaji na mimi kijana wake ni mpambanaji. Hebu tunaomba mkatupe ridhaa yenu wananchi wa Mabibo Farasi. Hakuna Mabibo hii mtu alishawahi pata tuzo ya usafi wa mazingira. Mabibo hii tuzo ya mazingira, akiwepo hapo Koi Che akiongoza wananchi wake mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, mtaa ukawa uko safi. Hapa kwetu hapa wanatujua, wakasema hizi ni namba ni chafu. Hata Dasi mwenyewe alikaa pale akasema, jamani, ama jina amekatwa. Tukasema sisi tunapika ugali hapa hapa mpaka kieleweke. Wametukata, wakasema basi oh, andikeni rufaa. Tumeandika rufaa. Tumeandika rufaa, tukasema tunaenda meza kwa meza. Usiku hatulali mpaka tukapata barua zetu. Wameturudisha. Sasa kesho tunataka mapema saa 4 tu waone dunia inavyokwenda, waone maisha yanavyokwenda, tunavyopambana sisi. Tunataka tukawatumikie wananchi wangu, wananchi wenzangu. Tunaomba kula zenu kesho mapema. Gari gari basi. Gari gari. Tunaomba kula zenu zikatosha kwenye maboksi, zikatoshe kweli kweli. Mkiona Godson Ngimba wewe tia tiki, ukiona Koi Masawika tia tiki, ukiona Johnson Mbina tia tiki. Msiogope, Tuko pamoja bega kwa bega mpaka kieleweke, iwe jua iwe mvua, kesho pale lazima kieleweke. Hatuogopi polisi, tunahitaji watumie nidhamu zao, kwa sababu maisha haya hayapati mtu wa Chadema tu, wanapata watu wengi sana, wanateseka watu wengi sana. Polisi maisha yao hao wamechoka, wanajua kabisa kinachokwenda kutokea pale mtaani, maana tunaishi nao na tunao hata hapa. Hatuogopi haya maisha, tuna maisha bora kwa kila Mtanzania. Waliokuwa wanasema sio maisha bora, sasa hivi anaitwa kausha damu. Hebu tunaombeni wananchi, mtupe ridhaa yenu tuwatumikie. Asanteni sana.
Asante. Kuna mitaa mingine tofauti na wakwako? Karibu.
Mimi naitwa Al Halwa, mgombea ujumbe wa serikali ya mtaa, mtaa wa Jitegemee. Ninaisubiri kuapishwa kesho tarehe 27 kuongoza binadamu na wanyama katika mtaa wa Jitegemee. Mimi tulikuwa tuko sita, wenzangu wamekaa tu, nimebaki peke yangu, lakini kama najiona kama tuko 100. Kwa hiyo naomba wakazi wa mtaa wa Jitegemee mkanipe kura za ndio ili niweze kuwatumikia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante.
Makamanda people, niliyesimama hapa ninaitwa Mayunga mwana wa Kadwisha. Macho yenu siyo mgeni, ambaye nilikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kuanzia 2014 hadi 19. Wengi wananifahamu, walifaidi matunda ya Chadema kipindi mimi mwenyekiti wa mtaa. Kilichonisukuma nigombee mwenyekiti wa mtaa Mabibo, kuna vitu vinne, ingawa muda umeenda, itabidi niongeze wajumbe wangu hapo. Cha kwanza, kero ya kwanza, wananchi maskini wa Tanzania ambao wamepigika, wakienda ofisini wanaambiwa barua shilingi 2000. Mwananchi ambaye ana uhakika wa kula alikuwa anaambiwa achangie 2000. Nazungumzia huduma za ofisi unazinunua katika nchi hii ya Tanzania, ambayo mwananchi amepata kazi aidha kwa Dewji au bandarini au dereva bodaboda, dereva daladala amepata kazi, ili akienda pale aandike utambulisho, anaambiwa shilingi 2000. Madereva nadhani wakamkumbuka Mayunga. Sasa nawaambieni kuhusu swala la huduma za ofisi, mchague Mnyamwezi, wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Naomba mnitume kesho tarehe 27 nikawatumikie. La pili, ulinzi na usalama. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano ibara ya 45 na 46 ndiyo inampa mwenyekiti wa serikali ya mtaa cha kwanza ahakikishe wananchi wake wanaishi kwa amani, asimamie ulinzi na usalama. Naomba mniamini nikasimamie ulinzi na usalama. Swala lingine, niliyesimama hapa sio mgeni, ni mwenyekiti wa timu ya mpira ya Mabibo Boys inayoshiriki ligi ya mkoa. Mwenyekiti wenu ni mwanamichezo, mara nyingi madereva anakuja kukodisha gari. Na waahidi ni mwenyekiti shirikishi, nitadili na kuinua vipaji vya michezo katika sekta hii ya michezo. La nne, huwezi ukaongoza watu mtaa ukiwa mchafu. Nadhani nyie mashahidi, mwenyekiti Mayunga kipindi cha 2014 gari la taka lilikuwa linaingia kwa mwezi mara 4, na pia niliwatangazia wananchi ili hela yako iende kihalali, kila gari likiingia kwa wafanyabiashara na wananchi walikuwa wanaandika leo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ndio walikuwa wanalipa hela ya taka. Maana yake Chadema tunasema unaenda kuchagua haki na batili. Maana batili yeye anaingiza kwa mwezi gari mara moja, anakwambia leta 2000 kama hamna mlati. Naomba muamini Mayunga mwana wa Kadwisha, Aende kutumikia, alete maendeleo. La mwisho naongelea hujuma. Chadema tunafahamu, CCM wanafahamu Chadema kesho wanashinda asubuhi. Najua kuna jeshi la polisi ambao mmevaa nguo za nyumbani mpo hapa, tunawaambieni kesho tumejipanga, mnaenda kuwaleta majina ambayo watu ambao wamekufa na wengine wamejiandikisha mtaa Jitegemee, wafarasi waliopiga NIT. Tumesema kesho ni jino kwa jino. Na akina mama nawaomba ili msije mkapata madhara. Chadema tumejipanga. Kama wewe ni mkazi wa Mabibo uje kupiga kura au kadazi. Ukija mtaa mwingine kesho kuna kitu kinaitwa People's Power itatumika asubuhi getini pale. Nawaonya wakina mama, watoto na wazee, wewe kama mkazi wa Mabibo kapige kura. Piga kura kwa Chadema, piga maendeleo, piga maendeleo, chagua Chadema kwa ajili ya maendeleo. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana, asante sana. Asalamu alaikum wakazi wa Mabibo, tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Asante sana kiongozi, kwa heshima kubwa nashukuru kwa kunikaribisha hapa juu nitoe niseme mawili matatu. Mimi naitwa Fortunatus Amri Mlolele, mkazi wa mtaa Mbundini hapa Mabibo. Mimi sio mgeni katika sura za wana Mabibo. Niliwahi kuwa mjumbe wa serikali ya mtaa wetu nikiwa kama mjumbe wa mazingira. Watu wengi wananijua. Nimewahi kufanya kazi kutembea katika ramani na wanafunzi wa chuo cha ardhi mtaa mzima, watu wengi wananijua. Matunda yake ndio wamekuja kupandiwa mawe katika nyumba zao, wakopea mikopo benki. Mimi sio mtu wa kawaida. Pia nimewahi kutunukiwa cheti na serikali ya CCM, mimi nikiwa Chadema, kwa kazi nzuri niliyowatendea. Hiyo nawaambia kwamba wananchi, mimi ndio jiwe lisiloalimishwa kwa ajili ya wananchi wa Mabibo. Mimi ndio mkazi wa Mabibo kwa miaka 30 iliyopita. Nimekaa hapa mtaa huu. Mimi sina mengi sana, viongozi wengi wamesema, wengi mnanijua. Kesho hakuna jinsi. Hawa ndugu zetu wanajiamini, lakini hawajiamini. Wao wanategemea dola, sisi hatuna dola. Sisi tunategemea nguvu ya umma, na sisi tutashinda kishindo mapema kabisa bila wasiwasi wote. Ndugu zangu, muamke asubuhi, Mungu awape nguvu, awalinde baba zangu, mama zangu, dada zangu, kaka zangu. Kesho mjidamke kwenda serikali ya mtaa pale kwenda kupiga kura. Mimi naitwa Fortunatus Amri Mlolele, nagombea ujumbe wa serikali ya mtaa, mtaa wa Mabibo. Mabibo, Mabibo, sio Mabibo ziko nyingi, Mabibo, Mabibo. Kwa hiyo nashukuru sana, asanteni sana.
Peoples! Peoples! Mimi naitwa Matilda Elia Hauza, ni mjumbe mstaafu ambaye tulienguliwa na mwenda zake 1900 2019. Nimejitathmini, nimejipima, nimejiamini, najua naweza, kwa sababu kazi tulizozifanya wakati ule wenzetu wameshindwa kufanya. Hawajawahi kufanya mkutano, kuweka mkutano ya hadhara kwa ajili ya kusikiliza kero za wananchi. Hawajawahi kufuatilia gari la taka, taka zinakaa mpaka zinaota funza funza mpaka wanakuwa na mikia. Kwa hiyo kazi imewashinda kwa sababu wao wanakaa ofisini, na sisi tunapoomba kura kwa wananchi tunataka kuwatumikia. Tulitafuta mkandarasi wa mawe ya kupanda urasimishaji, wananchi wakatoa hela 150,000, lakini wametupandia mawe, wameshindwa kutupa haki zetu tukapata mikopo. Naomba mturudishe.
Naomba kura zenu zote mlete kwa Chadema. Kama huwezi kukumbuka majina yetu, angalia alama hii. Ukiona alama hii Chadema. Asante, naomba kura zenu.